السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بعد الشكر والثناء لله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا.
All praise be to Allah, with whose graces the good deeds are completed. The most blessings to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, whom Allah sent as a mercy to mankind, and upon his household, companions and followers till the last day.
Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja kabla ya kupoteza muda, bila ya kupoteza muda, naichukua nafasi hii kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kuzihusia nafsi zenu na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu mgeni rasmi Sheikh Taha Suleiman Bane, muhadhiri wa kimataifa, Fadilatu Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdal, wageni waalikwa, mudiru wa Mahadi Al-Hikma Abu Muhammad Awad Hassan Suru, wazazi sambamba kabisa na walezi na wanafunzi wote wa Mahadi Al-Hikma, ninawasalimia, ninawaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii tukufu kabisa, siku ambayo kwamba wanafunzi wa Mahadi Al-Hikma na viongozi wote walikuwa wakisubiri kwa hamu, kama ilivyo ada, Waislamu pindi wanapokutana, Waislamu pindi wanapokusanyika, basi husimama wengine kwa ajili ya kuwakumbusha wengine. Hivyo basi itifaki imezingatiwa. Mbele yenu ni wanafunzi wa mistawa miwili tofauti. Mustawa wa kwanza ni thani i'dadia na mustawa wa pili thalith i'dadia. Ndugu zangu katika imani, baada ya kujitambulisha kwa mfumo kama huo, moja kwa moja tutaelekea kutambulisha mada yetu ambayo imebeba ujumbe unaosema ubora wa elimu na wale ambao kwamba wameibeba hiyo elimu. Na kutokana na ukubwa wa siku yetu hii ya leo na wale ambao kwamba wamehudhuria hii mada, tutaihudhurisha katika lugha kuu nne. Lugha ya kwanza itakuwa ni lugha ya Kiarabu ambayo ataitawalia ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu Yasin almaarufu kama Msudani, na lugha ya pili itakuwa ni ya Kiingereza ambayo ataitawalia ndugu yangu Ibrahim kutokea United States of America. Na lugha ya tatu itakuwa ni lugha ya alama, lugha ambayo ataitawalia ndugu yangu Abdul Latif almaarufu kama Dai. Kutokana na ukubwa wa shughuli hii na wahudhuriaji, wapo wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewajalia neema ya kuona lakini akawanyima neema ya kusikia. Hivyo basi tumemwandaa ndugu yetu kwa ajili ya wao kupata faida. Na lugha ya nne ni lugha ya Kiswahili, lugha ambayo hata mtoto mdogo ukizungumza atakuelewa. Nitaenda nayo mwanafunzi Khalid bin Said. Ndugu yangu, tutaanza mada yetu, na katika hiyo mada yetu sasa watu tunawaomba wakae wasikilize ili waweze kupata faida.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يعني يرفع الله الذين آمنوا بإيمانهم درجات، والذين أوتوا العلم بعلمهم درجات. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. وقال أهل العلم: مفهوم هذا الحديث أن من لم يرد الله به خيرا لم يفقهه في الدين. وصدق الشاعر حين قال: ما الفضل إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء، ووزن كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء. ففز بعلم ولا تجهل به أبدا، فالناس موتى وأهل العلم أحياء.
Yes, as our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the verse of Quran, verse 11, Surah Al-Mujadila. The translation of that surah, it means that Allah will exalt in degree those of you who believe and those who have been granted knowledge. After that, our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the hadith directed to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. He said, the Messenger of Allah, may Allah grant him peace. Allahumma ameen. He said that whoever Allah wants good for, Allah will exalt him, or Allah will grant him the understanding of the religion. After that, he just recited the meaning of that hadith is the opposite. It means that whoever Allah does not want good for, Allah will never ever grant him the understanding of the religion or the understanding of Deen al-Islam. After that, he recited the poem. The poet was right when he said, the merit is only for those who have knowledge. They are the guide to the right path to those, for whoever who seeks knowledge, Deen al-Islam, or education. After that, the ignorant one is the enemy of those who have Deen. Last but not least, the people are dead, but those who have knowledge, those who have Deen, those who have education, they are alive.
Tunaendelea na tarjama yetu kwa lugha kuu ya Kiswahili. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba anawanyanyua wale ambao kwamba wameamini kwa kutokana na daraja za imani zao, kuwapandisha katika daraja za juu kabisa, na hakuwaacha wale ambao kwamba wamepambana, wamehangaika kuitafuta elimu mpaka wakaipata na watu wakanufaika kupitia wao. Allah tabaraka wa taala akasema na yeye kuwaambia wale ambao kwamba wamehangaika kuitafuta hiyo elimu kwamba anawanyanyua wale ambao kwamba wamehangaikia ile elimu kutokana na elimu zao daraja za juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje?
Mtume anasema hakika Allah tabaraka wa taala akimpenda mja, akimpenda mtu, basi humfanyia wepesi katika kuielewa, katika kufahamu dini yake, katika kumfahamu yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wamekuja na kinyume kuitafsiri hii hadithi ya kwamba wanasema Allah tabaraka wa taala ikiwa hatamtakia mtu kheri, basi hawezi kumuongoza katika dini. Mshairi anasema ya kwamba hakuna ubora isipokuwa ubora wote, ubora mwingi kabisa wanaondoka nao wale watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewapa elimu. Na sio tu amewapa elimu, bimaana kwamba wameitafuta hiyo elimu, Allah tabaraka wa taala akawafanyia wepesi katika kuipata. Mshairi akaendelea kusema, akasema wale ambao kwamba wenye elimu ndiyo kioo katika jamii, ndiyo mwongozo katika jamii, basi wale ambao kwamba wanaitaka ile elimu, wanataka kuongoka, basi wasuhubiane nao. Mshairi akaendelea kusema, kuwapigia mfano watu wenye akili. Akasema watu wenye akili ambao kwamba akili zao zinafanya kazi kabisa, kwa watu wenye elimu basi wanakuwa wapole, kwa watu wenye elimu ni wenye kuheshimu, kwa watu wenye elimu ni wenye kusuhubiana nao. Na wale ambao kwamba akili zao wanazijua wao, akili zao wanazifanyia kazi kwa jitihada ambayo kwamba wanayo wao, wanavyojua wao, bimaana ya kwamba watu wenye elimu wao wanawaona ni watu wa kawaida, wanawashusha daraja. Hivyo basi mshairi akasema, usikubali wewe kuwa mjinga kila siku, soma elimu, mtambue Mola wako, kwa sababu watu wa elimu sifa yao, watu wa elimu baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewafisha watu, lakini watu wa elimu sifa zao ni zenye kubaki, athari zao ni zenye kubaki. Katika shairi hili tumeona ya kwamba Allah tabaraka wa taala amewabakisha wale watu ambao kwamba wenye elimu kutokana na elimu zao, bimaana wanaendelea kutajwa baada ya kufa kwao na athari zao ni zenye kubaki.
وقال صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. قال مصطفى نور الدين رحمة الله عليه: من ذاق ظلمة الجهل أدرك أن العلم نور.
Yes, our beloved brother Yasin from Sudan. He has just recited the hadith narrated to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. He said, the Messenger of Allah, when a man dies, his good deeds come to an end, except three things: ongoing charity, beneficial knowledge, and a child who will pray for his parents. How can we get a child who will pray for his parents? That question comes from you, our parents. Yeah.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, pindi mmoja wetu, pindi mmoja wenu anapotengana na maisha ya duniani, basi matendo yake yote yamesimama. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajatuacha hivi hivi, akasema isipokuwa yale matendo ambayo kwamba mtu ameandaa. Mtu maana yake amekufa, akaunti zake zote zimeisha, haziwezi kumuingizia kwa sababu hafanyi kazi. Hivyo basi Mtume akasema isipokuwa baadhi ya akaunti, akazitaja akaunti tatu. Akasema akaunti ya kwanza ambayo kwamba mtu akitengana na dunia zenyewe zinabakia ni zenye kumuingizia kiinua mgongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kuitaja, akasema akaunti ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea, ni sadaka ambayo kwamba ni itaendelea baada ya kufa kwako. Je, sadaka yenye kuendelea mfano wake ni upi? Tutapiga mfano. Mfano wa kwanza wa sadaka yenye kuendelea, mtu amefariki, lakini kabla ya kufa kwake Mathalan, alichimba kisima, watu wakawa wananufaika na maji yake. Baada ya kufa kwake kisima bado kipo, basi kila watu wanavyoendelea kutumia yale maji na wao na yeye anaendelea kupata kiinua mgongo chake. Na sadaka ya pili, mathalan mtu amejenga madrasa au amejenga msikiti, athari yake ni yenye kubaki, bi maana watu wanatumia baada ya kuwa yeye yupo hai na baada ya kufa kwake. Kwa kupitia hivyo basi kiinua mgongo chake kitakuwa ni chenye kumfata huko huko. Akaunti ya pili, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema ni elimu ambayo kwamba itampatia mtu manufaa au ni yenye kupatiwa manufaa. Vipi elimu itapatiwa manufaa? Mathalan, mtu ameisoma ile elimu, baada ya kuisoma ile elimu akaifundisha, basi kitendo chake cha kuisoma na kuifundisha baada ya kufa kwake, ile athari ni yenye kubaki, kiinua mgongo kitamfata huko huko alipo, kwa sababu Allah si mwenye kumnyima mtu malipo na jitihada zake. Ndugu zangu katika imani, kabla hatujapoteza muda, tunaendelea tunamalizia akaunti ya mwisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitaja, ambayo akaunti yenyewe inahitaji maandalizi mengi sana. Mtume akasema akaunti hiyo kuitaja ni mtoto bora, mtoto mwema, si mtoto mwema peke yake, ambaye atamuombea dua mzazi wake. Ndugu zangu katika imani, wazazi, walezi, nataka niwaachie maswali ambayo kwamba ni ya kujiuliza. Je, mtoto mwema vipi anapatikana? Na kiwanda kipi kinazalisha watoto wema? Na hao watoto wema wataweza vipi kuwaombea dua wazazi wao pasipo na elimu? Hayo maswali naomba muondoke nayo mkayafanyie kazi ili muweze kupata faida na watoto wenu. Ndugu zangu katika imani, Mustafa Nuruddin anasema ya kwamba yoyote aliyewahi kuonja ladha ya kuwa mjinga, aliyewahi kuonja au aliyopitia katika kiza cha ujinga, basi atambue ya kwamba huyo mtu ana uhakika jambo la elimu kuwa ni nuru kwake. Bimaana ya kwamba mtu alikuwa hajui chochote, baada ya hapo akasoma kile kitu ambacho kwamba alikuwa akijui atakiona ni cha kawaida, kwa maana atajiona sasa kupitia elimu yangu mimi nipo katika nuru.
ميز الله بين أهل العلم ومن سواهم من عباده. قال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال الله عز وجل أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Yes, our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the verse of Quran, Surah Zumar and Surah Al-Fatir. He said that, are those who know equal to those who know not? And Surah Al-Fatir, it means that it is only those who have knowledge among its slaves that fear Allah. Verily, Allah is the Almighty of forgiving.
Ndugu zangu katika iman, tupo katika kipengele cha mwisho kabisa, tunamalizia mada yetu. Mada ni ndefu, lakini kutokana na muda basi tutakwenda na muda. Allah tabaraka wa taala amewatenganisha na kuwatofautisha wale ambao kwamba wana ufahamu na wale ambao kwamba hawana ufahamu. Kama Allah tabaraka wa taala amewatofautisha, basi sisi ni wajibu wetu pia kuwatofautisha. Mtu mwenye elimu kumweka katika sehemu yake na yule ambaye kwamba hana elimu kumpa haki yake. Je, wewe na mimi tunaweza kuwatofautisha wale ambao kwamba wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Maana yake wanalingana wakati mwingine, na unaweza kumuona yule ambaye kwamba hana elimu ni muongeaji zaidi, mpaka ukasema kwamba huyu ana elimu kuliko huyu ambaye kwamba amenyamaza. Lazima tujue kutofautisha kati ya tui na maziwa. Vinafanana sana vitu hivi viwili, ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba je, wanafanana, wanalingana wale ambao kwamba Allah amewapa elimu na wale ambao kwamba Wamezembea katika kuitafuta elimu? Majibu ni mepesi kabisa kwamba hawawezi kulingana. Allah tabaraka wa taala akawamaliza kabisa na kuwapandisha daraja wale ambao kwamba wenye elimu, akasema hakika wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, wenye kufanya ibada za Allah tabaraka wa taala kwa usahihi ni wale ambao kwamba wenye elimu. Kwa sababu gani? Wana elimu, wanajua nini wanafanya, wanajua hili ni baya na wanajua hili ni zuri. Kwa kupitia hivyo basi, watu wenye elimu Allah tabaraka wa taala amewapa daraja kubwa katika dunia na atawapa daraja kubwa baada ya maisha yao ya duniani. Ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa kutokana na ukumbusho wetu huu. Tunachokiomba, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kusikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Wanaktafi bihadha alqadar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.